E bwana, mambo vipi? Hii ni Funguka na Mimi TV na hizi ni mbinu 8 za kibiashara. Kama wewe unaenda kuanzisha biashara yako, basi zingatia mbinu hizi 8. Namba 1, be passionate, yani kuwa na shauku na hamu. Usianzishe biashara ikiwa huna hobi na hiyo biashara. Hilo moja inabidi ulizingatie. Namba 2, anza na mtaji ulionao. Sikiliza, sio lazima uwe na mtaji mkubwa ndio uanze. Hautaweza kuanza. Anza na mtaji huo huo mdogo. Haijalishi na kitu gani ambacho unacho mkononi mwako. Biashara yako inahitaji mtaji. Mtaji wako na kitu ambacho ulichonacho. Angalia ni nini ulichonacho mkononi mwako. Namba 3, don't do it alone. Usifanye peke yako. Kuwa na network ya watu. Ukisema ufanye biashara ukiwa peke yako, na kuambia ukweli, hautotoboa. Tengeneza mfumo, tengeneza channel na watu, tengeneza network na watu, pengine kwenye mauzo au kwenye manunuzi. Tengeneza network na watu. Namba 4, tafuta jina wakutambue. Endapo ukitengeneza jina, basi biashara yako itaendelea kuishi, utatafutwa kila mara. Namba 5, andika business plan. Kama tulivyokuelezea kwenye video yetu namna kuandika business plan. Hakikisha unaenda na key point zote za business plan. Fuatilia jinsi ya kuandaa business plan. Mbinu ya 6 ni fanya research, fanya utafiti. Hii ni mbinu moja wapo ya kibiashara. Kwenye masuala ya biashara inabidi ufanye utafiti wa soko, utafiti wa hiyo bidhaa zinazohitajika eneo husika, tafiti ya eneo husika. Namba 7 ni get professional help, yani pata msaada wa kitaalamu zaidi. Mmoja wa msaada wa kiutaalamu ni kama hivi ninavyokuambia. Hii ni miongoni mwa msaada ambao mimi nakupatia kutokea hapa Funguka na Mimi TV. Mbinu kama hizi mbinu hizi zinakusaidia. Namba 8, hakikisha unatengeneza pesa siku kwa siku. Ndiyo, ukianzisha biashara, biashara haitakuwa rahisi kwako, hautopata usingizi. Mtu anayekwambia anaanzisha biashara na analala, huyo mtu muogope, huyo ni muongo. Biashara yote inavyoanzishwa hautopata usingizi, kiukweli kabisa. Utapambana mpaka biashara isimame. Huo ndio ukweli uliopo wazi. Yes, Funguka na Mimi hatujui kuficha. Basi hii ni Funguka na Mimi TV, hakikisha umesubscribe kama ni mara yako ya kwanza.